Jina lako nani?
Jina yangu naitwa Zainabu.
Tokea wapi?
Natokea kwenye naishi sasa hivi
Ambapo unaishi sasa?
South Carolina.
South Carolina. Tatizo lako nini Zainabu?
Tatizo yangu namaliza hivi naeneza miezi 3 nafika hapa, natoka Afrika.
Ndio, ngoja kidogo. Ndio wewe ulikuwa unanipigia simu? Ndio Zainabu wewe? Tumeonana uso kwa macho.
Alafu namaliza miezi 3 ningali mgeni hapa. Nilifika kumaliza juma 2 nikakamatiwa na ugonjwa. Na waka mroho, na waka na waka na waka na nguvu zote zinakatika. Wakanikimbiza kwa mganga kupima vipimo, bakakosa ugonjwa bobote. Wakanitia mkipimo cha mwisho, wakasema cha tukutie mkipimo cha mwisho tuangalie. Kuangalia kanambia ni estoma. Na bakia tu hapo hapo. Njoo nikatafuta pasteri wakaniombea. Hivi kuona niko sahi ni maombi, wako wananisaidia maombi. Na niliwahi kupigia simu na wewe ukanisaidia kwa maombi. Ile siku niliambia se toka kugitanda fanya mazoezi. Pale pale nilikuwa sikuli kitu. Nilikuwa naishi ni kwa chungwa tu, lakini ile ile siku nilikula chakula.
Piga makofi, piga makofi na vigelegele.
Amen, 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 amen.
Hivi sasa najisikia ewa, na nisikia sasa nakuya kwa Mskofu Robert, nikasikia mwili wangu uko bien bien, nasikia sina hata tatizo moya.
Jamani, piga makofi mbele za Bwana.
Glory to God, glory to God.
Saizi uko safi.
Ndio, saa hizi nasikia niko safi.
Jamani. Mama huyo aliamka alisema baba nakufa, wameniroga, nimetoka Afrika. Moto, moto, moto. Nikamwambia weka mkono kwa kichwa, nyanyuka, fanya ambalo ukuweza, toka kwenye kitanda chako. Nikamfanyisha mazoezi akiwa niko mbali huko. Akatembea, akatembea. Sasa hizi unamwona hapa. Ule moto umeisha, anakula, yuko bien. Piga makofi kwa Yesu.
Amen.
Makofi hayatoshi, piga makofi kwa Yesu.
Glory to God.
Yesu aponye kabisa uteka wako, akuondoe kwenye maradhi hayo kabisa. Iwe ni estoma, iwe ni chochote, kiwe mbali na wewe. Ule, unywe, usome, ujue kila kinachotakiwa hapa Amerika, upate kazi katika jina la Yesu. Milango yako ifunguke mbele yako. Giza, wale waliokutia giza wachawi wakijaribu tena, uchawi warudie wao na familia zao katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Umeshika nini huo? Hii nini? Nyosha mikono yako, sema mimi ni mzima bwana. Unasikia bali? Haya, hebu ruka ruka namna hii. Huyo nenda, nenda na uzima wako. Nenda, nenda. Makofi na vigelegele. Huyo Zainabu kutoka South Carolina anapokea muujiza kwa jina la Yesu tu, hakuna maji wala mafuta, ni kwa jina la Yesu wa Nazareth.
Yesu.
Jina lako nani?
Naitwa Francine, natoka North Carolina.
Kutokea wapi? North Carolina. Unaishi wapi hapa? Okay. Tatizo lako nini?
Tatizo langu ni mgongo, ulinishika mwa hiyo miezi naisha, nikitoka kukazi mgongo na kata unauma sana. Ndiyo.
Aha, baada ya maombezi hapa nini kimetokea? Baada ya kufanya mazoezi na mainuka.
Nilisikia maumivu kinaenda pole pole.
Inaondoka.
Ndiyo, pole pole, sio sana.
Pole pole. Haya, yataondoka kwa kasi. Baba, katika jina la Yesu, maumivu ya mgongo ndani ya mtumishi huyu ya ame. Katika jina la Yesu, pokea uzima huu, sema amen.
Amen.
Haya. Inama. Nyanyuka. Twende tena chini. Juu. Chini. Juu. Kwa kasi kabisa, fanya hivi. Twende tena. Nyosha kabisa mgongo wako. Nyosha, piga makofi. Yako wapi wewe mtumishi wa Mungu? Piga makofi. Njoo kwanza, njoo kwanza. Unajisikiaje?
Najisikia niko sawa.
Shwari. Uko sawa?
Ndiyo.
Jamani, makofi na vigelegele. Bwana utunze muujiza wako, mgongo usikurudie tena kuanzia leo katika jina la Yesu. Nenda, kimbia hapa tuone mtumishi. Kimbia, mpe nafasi. Kimbia, kimbia hapa anaondoka. Kimbia, kimbia anaondoka mtumishi huyu. Piga makofi, piga makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Sofia.
Sofia, ndio wewe?
Yeah, ndio mimi nilikuwa nakusumbua sumbua.
Unatokea wapi Sofia?
Hapa sasa natokea Charlotte.
Charlotte.
Yeah, natokea Charlotte.
Charlotte au Charlotte?
Charlotte ni hapa North Carolina.
Okay, haya.
Yeah.
Charlotte ni wapi sasa hiyo?
Charlotte kutoka hapa na Charlotte ni saa 1.5.
Ah, okay, haya.
Yeah.
Endelea.
Kwa kweli najua nilikusumbua sana kwenye simu.
Sofia.
Yeah. Matatizo yangu ambayo nilikuwa nakusumbulia sana ni nguvu ya giza inanisumbua sana. Mateso makubwa. Kulishwa vyakula kwenye usingizi, sijui ni nani ananikulisha, sijitambui. Ndio vitu vilikuwa vinanisumbua sana sana sana. Kama unavyojua chakula cha kwenye usingizi mtu anapokulisha kinavuruga na fahamu.
Yeah.
Kile ni kitu kilinisumbua sana.
Unalishwa nini?
Siwezi jua, ni kusituka tu nakula, kama ni nyama, kama ni kitu gani, unasituka tu kilisha meza. Au juu ni nani alikumezesha.
Okay.
Hicho ni kitu kinanisumbua kwa sababu chakula cha kwenye usingizi kinanivuruga akili, kinanivuruga fahamu.
Kwa miaka mingapi?
Yaani naweza sema ni karibuni miaka 10 na kidogo. Hiyo hali niko nayo tu. Na mpaka hivi niko nasema. Na leo najua nilichati na wewe mu masaa 7.
Yeah. Na leo umekula nyama leo.
Nilichati na leo. Jamani, na leo hili. Kwa hiyo ni hiyo tu ndio inanisumbua.
I say.
Na kingine napenda nikuone mimi na watoto wangu na wajukuu wangu.
Sawa sawa. Sasa ngoja nikuulize kidogo. Neno la Mungu umelisikia?
Nimelisikia sana.
Utabadilika? Maana naona uso wako huu umeukoroga kweli kweli, sio mchezo.
Ndio. Hapana, tabali. Ndio.
Lakini ukifuata yale ninayokufundisha yale, hapo wachawi utawasikia kwa jirani, sio kwako tena.
Ndio. Amen.
Piga makofi na vigelegele. Mama anatoka hapa anaenda kubadilika kabisa, haweki tena mkorogo. Ubaki kuwa mweusi kwenye ngozi yako. Mbele za Mungu unapendeza sana. Amina. Na utatamba hizo nyama utaziona, utalala Ulaya na utabaki Ulaya. Vinginevyo utalala Amerika, utalima mashamba huko Afrika. Utaenda kwenye makaburi, utaenda kuvua, watakukuta huko na kwenye mashamba ya miwa, kwa sababu Mungu hataki dhambi. Ukibadilika tu, miujiza hii inakuwa ya kwako permanently. Sema amen, amen. Haya, nakuombea sasa, utalala hapa North Carolina hapa. Hapa mnapohitaji hapa. Hapa ni wapi? Greensboro. Greensboro, okay. Greensboro. Utalala Greensboro na utaona kabisa nyama. Na kesho utakuja kutuambia. Unaamini?
Ndio, naamini.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, naomba juu ya Sofia, mateso ya miaka zaidi ya 10 yaliyomtesa ya kulishwa manyama na kichawi, nguvu za giza, mapepo haya yahame, roho fatilizi hizi zihame, kila uchawi unaotoka ndani ama nje usipate nafasi. Nafunga kazi za giza, nafungulia nuru ya Yesu, malaika wa Mungu wakae, walale na mtumishi huyu awe huru katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Nenda na uzima wako. Tutakuja kuleta ripoti hapo. Makofi, makofi anapoenda mama huyo.
Amen. Amen. Amen.
Jina lako nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Angela Nyashinde Magdalene.
Angela.
Angela Nyashinde, North Carolina.
Unakaa wapi wewe? North Carolina. Haya, niambie Angela.
Mimi madhaifu ambayo inanisumbua ni mifupa kuuma sana. Muda mrefu siwezi kukaa wima hivi. Lakini kwa sasa najisikia maumivu yanatulia. Hata magoti nilikuwa nafanya hivi, lakini nafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Unayo furaha?
Nafurahi sana. Kwa hiyo naomba Mungu azidi kuendelea kunisaidia
Ulikuwa hivi mpaka sasa hivi unaruka ruka. Hebu ruka ruka tuone hapa.
kufanya hivi. Nilikuwa nashindwa sana.
Hebu kimbia hapa tuone. Hebu kimbia hapa.
Amen.
Huyo.
Amen. Amen.
Huyo.
Amen.
Huyo. Rudi tena. Huyo. Rudi tena unakimbia. Huyo. Njoo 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 tena nikuombee. Jamani, Yesu anaponya haponyi?
Naponya.
Naponya.
Hakuna mafuta hapa, hakuna maji. Wewe unanitazama mtumishi, watu wa Mungu wanaombea watu bure na hakuna pesa na hakuna maji, hakuna mafuta. Ni kwa jina la Yesu wa Nazareth, katika jina la Yesu. Mama, hebu niambie, sasa hivi nataka nikuombee tena.
Ndio.
Haya. Yesu, weke uzima huu wa kwako kabisa, mishipa na mifupa inayoshindwa kukimbia na kutembea, Mungu arudishe uhai na afya katika jina la Yesu.
Sema amen.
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 Haya. Kimbia sasa unaondoka. Huyo mama, kimbia. Huyo mama. Ataangusha watu. Huyo. Tembea, tembea huyo.
Amen. Amen.
Huyo. Haya, haya. Come closer to me. Ndiyo, jina lako nani?
Alois.
Unatokea wapi Alois?
Mimi natokea Tanzania ila naishi hapa North Carolina.
North Carolina. Tatizo lako nini Alois?
Mimi nilikuwa napata na mimi tatizo kama hii gesi mama alisema hapa ya kulishwa hata nyama usiku.
Okay.
Ya vile vile tena bahati mbaya nikatupiwa, miaka 18 naishi Tanzania sijawahi kudondokaga kama ugonjwa wa kifafa, lakini hivyo fika hapa Marekani na miaka 7 lakini siku moja nikadondoka ugonjwa, nikadondoka kama kifafa tu, nikaona kama ngekewa tu, nikasema ugonjwa mbona hivi? Ikakuwa inaendelea hivyo inaendelea hivyo, na mimi ndo sijui kwa sababu ni ugonjwa ambao sikuzaliwaga nao mimi, lakini inakuwa
Okay, una mke, una watoto, una mama hapa Amerika?
Na mama yangu huyo hapa na mdogo wangu na mkubwa wangu na dada yangu, tupo wanne.
Umedondoka mara ngapi?
Mara kibao sana.
I say, baada ya kufika, kwa hiyo mambo yako yameharibika.
Baada ya kufika hapa
Pati kazi, uaminiki.
yeah. Niwahi kufanya kazi kampuni moja inaitwa Tyson miaka 5. Hiyo mambo alikuwa haijatokea, lakini mambo ilienda singo mbingo, ndo hivyo.
Neno umelisikia?
Ha?
Neno la Mungu umelisikia? Neno umelisikia? Neno
Neno la Mungu ndio.
hujalielewa vizuri.
Neno la Mungu mimi waga
Aliyekuleta hapa ni mama, umejileta?
mama aliniambia kama kuna pastor ambao, kwa sababu mimi siingiagi kwenye hili kanisa hapa, mimi kuna nakuwa naingia kwenye kanisa inaitwa El Shaddai. Na iko hapa hapa Greensboro. Lakini niambia kuna pastor ambao anaombea watu. Na mimi nikasema acha niende kusikia neno la Bwana.
Aya. Subiri kwanza, njoo mama. Huyu ni mwanao. Huyu ni mwanao.
Ndiyo.
Anayozungumza ni sahihi.
Abe.
Anayozungumza ni kweli.
Ni kweli hiyo.
Anaanguka kifafa.
Ndiyo.
Magonjwa haya ameyapatia huko.
Huku.
Greensboro ni huko au
Hapa hapa Greensboro hapa Marekani.
hapa Marekani? Mlikuwa state nyingine au ndio mlioingia hapa ndio hapa hapa?
Abe.
State yenu ya kwanza ni hii.
Ni
I say. Kwa hiyo mtoto ameharibika ukubwani, hawezi kufanya kazi.
kwa sasa hivi afanye.
Anadondoka dondoka.
Ndiyo.
Okay. Neno mmelisikia? Mkilifuata hili neno, uzima unaoombea sasa, hata dondoka tena, atakuwa mzima moja kwa moja.
Amen.
Ninaomba sasa hivi, labda nirudi kwako kijana.
Amen.
Unafikiri ukipona utaendelea kusali au utaenda kuwa kibovu kama hivi? Nini na nini hivi? Hizi zote ndio zinasababisha ukoroge hizi. Hivi.
Nikipona ndamtum
Hivi vyote hivi uvitoe kabisa kwanza, utoe kabisa na kitambaa. Uviache kabisa. Hapa ndipo wanakopitia wachawi hapa. Hapa mkufunga vitu hivi. Kila siku shetani atavidai kwamba ana vitu vyangu, anakuja ana vitu vyangu. Mwambie shetani bye bye. Mama unaona? Na wewe hivyo hivyo. Na wewe unaumwa nini? Aha. Sasa wewe ndio mwenyewe. Mungu anaona sasa mtu wangu huyu hapa. Unaitwa nani umesema?
Alois.
Aloisi. Sasa umekuwa sawa sawa. Utatoa mfano mzuri na kuombea hapa na sasa hivi unapona sasa hivi. Na wewe unaumwa. Na wewe umekuroga miguu.
Miguu.
Ilikuwaje?
Miguu one kisi na vimba.
Ah, miguu. Hebu nyanyua tena kidogo juu. Imevimba yote.
Yote.
Daktari anakuambia nini?
Walikuwa wananipa dawa ya kusema ni maji, nimekunywa ile madawa, miguu haibadiliki.
Inauma usiku au inavimba tu?
Inavimbe na kwage nauma muma wakati.
Kuna wakati fulani inauma. Huyu naye ni mtoto wako?
Hapana.
Aha. Haya. Ninaomba Alois. Jamani, watu wa North Carolina mnaona? Ninaomba kwa jina la na Mungu anabadilisha kabisa. Kifafa aliyemloga majina anamrudia yeye. Kama huko hapo ndio uliyemroga, njoo mbele hapo.
Ninaomba hapa na mapepo yatarudi huko kwenu, na huyu mtoto wa watu atabaki mzima, ataomba kazi na mtamuona huko mitaani yupo kazini kwa jina la Yesu.
La Yesu.
Baba, katika jina la Yesu aliye hai, kila uchawi uliowekwa ndani ya Lois, uchawi ushindwe, mapepo haya yahame. Yesu wa Nazareth, mwachilie uzima kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa mguu. Apokee baraka, vifungo alivyofungwa vilegee kabisa. Mpe uzima, akili zake zirudi, fahamu zake zirudi, akamsaidie mama mzigo. Uchawi huu kwake aliyeutuma umrudie. Akijaribu tena kumtesa, Bwana malaika ashughulike na mchawi huyo katika jina la Yesu. Uzima upenye kuanzia sasa. Wewe ni mzima Lois, sema amen.
Amen.
Sema mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
Mimi ni mzima Kwa jina la Yesu.
Hebu ruka ruka namna hii. Sema mimi ni mzima kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Aha. Sasa utapokea uzima ikiwa vitu utaachana navyo kabisa. Ikiwa utatoka hapo kwa vivaa nje, hilo sio kazi, hiyo ni it will be a different case. Sitakuwa ninahusika. Achana navyo, weka pembeni huko. Wewe ni mzima na kaa hivi. Unakunywa pombe?
Na kunywaga.
Sasa uachane na pombe kabisa. Sawa sawa. Uachane na pombe kabisa. Unaona huko watu huko nyuma wanacheka, wanakujua vizuri kwa kinywaji. Sasa uachane kabisa na pombe. Utauona mkono wa Bwana. Amina. Baada ya muda utakuwa mzima kabisa, utarudi kazini. Haleluya. Unanisikia lakini?
Ndio.
Uzima wako ndio huo. Baba, mfungue mtumishi huyu, mateso ya kuvimba miguu, mateso yawe mbali naye, awe mzima kuanzia sasa. Katika jina la Yesu, vifungo ulivyo navyo vilegee, miguu yako inyoke, upate kazi, Mungu akurudishie ujana. Katika jina la Yesu nimeomba, amen.
Amen.
Nenda na uzima wenu. Njoo. Aha. What's your name?
Belaja.
Eh?
Belaja.
Aliyemleta nani huyu? Unaona, njoo, njoo hapa nilisikia vizuri. What's your problem? Tatizo lako nini? Unajua lugha gani? Can you speak English frequent? Tell me, what's your problem?
I got white stuff.
Eh?
I got dandruff.
You got on your head. All right. Okay, I will pray for you later. Zungumza. Mtoto wako huyu?
Yes.
Tatizo lake ni?
Tatizo lake ni hivyo vinatoka kama unga kwenye kichwa na mwili mzima unatoka upele.
Mwili mzima unatoka upele. Ni ugonjwa wa ngozi.
Yeah. Hatujui kama ni ugonjwa wa ngozi lakini
Umeenda hospitali?
Tulienda wakatupa dawa lakini haisaidii.
Kwa muda gani anavyo tangu amzaliwa au aliupatia huko?
Alipatia tu hapa.
Haya. Ngozi itakauka, kila kitu kitakauka.
Yeah, yani na nywele kabisa zinatoka.
Umelisikia neno?
Nilisikia tena vizuri kabisa.
Ukilifanyia Umelifurahia. Haya basi Mungu ataenda akuguse kipekee. Ni huyu tu?
Ni huyo tu.
Baba, mbariki mtoto huyu. What's your name again?
Belija.
Bwana Yesu, asante kwa Belija huyu. Mateso aliyo nayo, nguvu za giza ziame katika jina la Yesu wa Nazareth. Magonjwa ya ngozi haya yakauke kabisa, yapotee. Binti arudi kuwa sawa sawa. Tunasimamisha laana hii, tunasimamisha ukoma huu, tunamwacha huru kuanzia sasa katika jina la Yesu nimeomba, amen. You are free.